Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ثم أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. ثم يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون. صدق الله العلي العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu subhana na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah kwa mara nyingine kwa taufiki zake za kutukusanya katika nyumba za kheri kama hizi na katika mambo ya kheri kama haya. Tunamuomba Allah atudumishe katika nyumba hizi na atudumishe kushikamana na mambo ya kheri mpaka utudiriki umauti tukiwa tunashikamana na mambo ya kheri. Tukiendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani katika kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho, leo bado darsa letu linaendelea katika sura ya 6, ikiwa ni Suratul An'am. Katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 153, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, wa anna hadha sirati mustaqima wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii dini ya Uislamu Na haya mafunzo aliyokuja nayo Nabii Muhammad na hizi hukumu alizoambatana nazo Nabii Muhammad na hichi kitabu cha Qur'ani alichokuja nacho, kwa ujumla wa vyote hivyo, ndiyo Mola anasema sirati mustaqima, hiyo ndiyo njia yangu, yani njia ya kufika kwangu mukiwa salama, njia ya kufika kwangu mukiwa muna amani, njia ya kufika kwangu mukiongozana na radhi zangu. Wa anna hadha sirati mustaqima, hii ndiyo njia yangu iliyonyoka, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo. Anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, dhalikum wasakum bihi, huo kwenu ni wasia aliyowahusia Mola wenu. Wasia huo ukamateni, wasia huo ufanyieni kazi, wasia huo ukumbukeni. Dhalikum wasakum bihi, Mwenyezi Mungu mtukufu amewahusia wasia huo wa kushikamana na njia yake iliyonyoka, la'allakum tattaqun, ili nyinyi muweze kujikinga na kusalimika na moto wa Jahannam. Bila ya kupita njia hii hakuna salama katika moto wa Jahannam. Bila ya kushikamana na njia hii hakuna kupata mwisho mwema. Bila ya kushikamana na njia hii haiwezi kupatikana pepo za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo, wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo. Hili ni agizo la Mwenyezi Mungu, fattabi'uhu, basi ifuateni. Na neno fattabi'uhu ni fi'lu amri, wal amru yaqtadhi alwujuba, kuifuata njia hii Mwenyezi Mungu anasema hilo sio jambo la khiari kwa anayetaka salama, sio jambo la khiari kwa anayetaka pepo, sio jambo la khiari kwa anayetaka kusalimika na kuokoka na moto wa Jahannam. Fattabi'uhu, ifuateni njia aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Wala tattabi'u subula, ziko njia nyingine nyingi, njia hizo anasema subhana, msizifuate. Fatafarraka bikum an sabilihi, itakuwekeni kando na kukubaidisheni na njia yake Allah subhana, kama mutaifuata, mutazifuata hizo njia nyingine. Katika hadith aya hii Bwana Mtume alisema maneno, maneno yenyewe aliyasema kwa vitendo. Alichora mstari mmoja ulionyoka, alafu akasema hii ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imenyoka. Alafu pembekezoni mwa njia ile akatengeneza njia zilizoingia kushoto na kulia, akasema hizi ndiyo subula alizozisema Mwenyezi Mungu, wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi, mukizifuata njia hizi zitakuwekeni kando na njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala tattabi'u subula fatafarraka bikum an sabilihi. Ndio Mwenyezi Mungu anaimaliza aya kwa kusema dhalikum wasakum bihi, huo ni wasia aliyowausieni Allah, muukamate na muushike na muufanyie kazi, la'allakum, ili nyinyi tattakuna, muweze kujikinga na adhabu ya moto. La'allakum tattakuna, ay karrara alwasiyata, Mungu ameurejea rejea wasia, Ala sabili taukidi, katika njia ya kutilia mkazo yale aliyoyasema. Ai la'allakum tattaquna nnara, anakuhusieni mufuate njia yake ili muweze kujikinga na moto. Hakuna njia nyingine ya kusalimika na moto kama hatukuifuata njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hatukuifuata njia ya Allah si tu kwa kuchagua tunayataka haya haya hatuyataki. Yale yote aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni wajibu wetu kuyafuata kadiri ya uwezo wetu atakaotuwafikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anaagizo Mwenyezi Mungu anasema, wattaqullaha, ishini na kumuogopa Allah, mastata'tum, mwisho wa uwezo wenu. Kwa hivyo suala hili la kufuata njia ya Allah ndiyo suala pekee litakalotufanya tusalimike, litakalotufanya tuokoke na adhabu na moto wa Jahannam. Hatuwezi kuwa salama kama tutaamua kuishi katika dunia kama vile tunavyotaka sisi wenyewe. Una khiari yako. Tayib, anasema mufassiri, la'allakum tattaquna nnara, ili nyinyi muweze kujikinga na moto. Munajikingaje na moto? Bimtithali awamirillahi, ni kwa kushikamana na kutekeleza maamrisho ya Allah subhana, wajitinabi na wahihi, na kuyaepuka makatazo yake. Hiyo ndiyo njia pekee ya kupata radhi za Mola wetu. Kinyume na hivyo, kalale pema peponi, hitima nyingi, sadaka nyingi, lakini kama hujashikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, haziwezi zikakubeba ndugu yangu. Qala Ibn Atiya, anasema mwanawazuoni mmoja Ibnu Atiya, lamma kanat almuharramatu alula, zama ilipokuwa yale yaliyoharamishwa mwanzo, la yakau fiha aqilun, haingii ndani yake akili. Jaatil ibaratu, yakaja maelezo la'allakum tattaqun taaqilun, ili nyinyi mupate kuzingatia. Walmuharramatu al-akhir shahawatun, maharamisho mengine, ukhura mengine, shahawatun ni matamanio. Wakad yakau fiha, na anaweza akaingia katika matamanio hayo, man lam yatadhakkar, mtu ambaye aliyekuwa hakukumbuka. Jaatil ibaratu la'allakum tadhakkarun. Wasairu fil jadati almustaqima, na kutembea katika njia ya sawasawa. Yatadhammanu fi'la alfadail, inaambatana na hili kufanya mambo ya fadhila. Wala budda laha min taqwa Allah, katika kufanya mambo hayo ni lazima uambatane na amri na uchamungu. Jaatil ibara, ikaja maelezo la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhana. Tukiendelea anasema subhana, thumma ataina Musa alkitaba, kisha tukampa Musa kitabu cha Taurati. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha tukampa Musa kitabu. Tamaman ala alladhi ahsan, tulimpa kitabu hicho Musa kwa ajili ya kumkamilishia neema ambazo tulimpa nyingi. Katika kuzikamilisha neema hizo, Tulimpa kitabu cha Taurati, Injili Taurati, naam. Thumma ataina Musa alkitaba, kisha tukampa Musa kitabu. Kitabu hicho tulimpa kwa madhumuni gani? Tamaman, kwa ajili ya kukamilisha neema zetu. Ala alladhi, kwa yule ambaye ahsana, aliyefanya mazuri. Mtu akifanya mazuri hupewa hongera, hupewa zawadi. Musa alifanya mazuri akapewa hongera ya kupewa kitabu. Ibrahima alifanya mazuri akapewa hongera ya kuambiwa inni jailuka linnasi imama, tumekufanya kiongozi kwa mazuri uliyoyafanya. Tuko pamoja eh? Huwezi kupata nyongeza au huwezi kupata zawadi kama hukufanya mambo mazuri. Musa anapewa kitabu tamaman kwa ajili ya kukamilisha neema zake Allah kwa Musa, ala alladhi, kwa yule ambaye ahsan, aliyefanya mambo mazuri. Ai a'taina Musa taurata, tumempa Musa Taurati tamaman lilkarama, kwa ajili ya kukamilisha takrima zetu kwake, wa neema, na kwa ajili ya kukamilisha neema zetu kwake. Ala man kana muhsinan, tunampa zawadi kama hizi yule mtu ambaye atafanya mambo mazuri, wa salihan, na atakayefanya mambo yaliyotengenea. Kwa hivyo Musa anapewa zawadi baada ya kufanya mambo mazuri. Qala Tabari, Imamu Tabari Sheikhul Mufassirina anasema ataina Musa alkitaba tamaman lini'matina alayhi, kwa ajili ya kukamilisha neema zetu kwake, fi qiyamihi, kwa sababu ya kusimamia kwake, biamrina, maamrisho yetu, wanahaina, na makatazo yetu. Fa inna itaa Musa alkitabi, kupewa Musa kitabu, ni'matun minallahi, ni neema inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, wa alaihi, ni'matun minallahi alaihi, neema ya Mwenyezi Mungu inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kwenda kwa Musa. Sio hivyo tu, wa minnatin adhima, na ni neema au vipawa vikubwa, lima salafa minhu, kwa yale mazuri yaliyotangulia yakitokana na Musa, min salihil amali wa husni taa, kutokana na matendo mazuri na taa iliyo nzuri. Wa tafsilan, lakini tulimpa kitabu hichi Musa iwe ndiyo mahakama, iwe ndiyo mahala pa kupatikana maamuzi, likulli shay'in, kila jambo litakalotokea ikachukuliwe hukumu kutoka ndani ya Taurati. Kwa hivyo Musa tulimpa kitabu hiki vile vile tafsilan. Maana ya tafsila, maana yake ndipo palipokuwa panapatikana upambanuzi, kwa ajili ya kuwa ni mahakama ya kila jambo, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kuihusu Qur'ani na ummati Muhammad, anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukubakisha kitu kilichokosa hukumu ndani ya Qur'ani, wala watu wasikae kupoteza muda wakamaliza pesa kwa ajili ya kutengeneza hukumu. Hukumu zishakuja, isipokuwa watu wanaona hukumu za Mwenyezi Mungu kwao wao ni kikwazo, ndio wanaamua kukaa na kutengeneza hukumu nyingine. Lakini hata hizo hukumu nyingine zitakazotengenezwa Ni haramu Muislamu kuamini kwamba hukumu zile ni hukumu. Tuko pamoja? Hukumu alizoziteremsha Allah peke yake. Kwa hivyo anasema kitabu hicho kazi yake ya pili, tafsilan likulli shay'in, ndiyo tafsiri mahakama iliyokuwa inatoa maamuzi ya kila jambo, ya kila hukumu, ai wa bayanan mufassalan likulli ma yahtaju ilaihi banu Israila, ikawa ni ubainifu uliopambanuliwa au wenye kupambanua kile kile wanachokihitaji wana wa Israila fi dini, katika masuala yao ya dini na masuala yao ya dunia. Jambo jengine, wahudan, Qur'an, Taurati hiyo ilikuwa ndiyo muongozo. Hudan masdari kwa maana ya ismu fa'il, wahadin, Qur'ani hiyo, Taurati hiyo ilikuwa ndiyo muongozo wa kuwaongoza Banu Israila kufika salama kwa Mola wao. Wa rahmatan, lakini kitabu hicho ilikuwa ndiyo sababu ya kupata rehma zinazotoka kwa Mola wao. La'allahum, tuliwapa kitabu hicho, tukawapa na zile hukumu, tukawapa na dalili, ili wana wa Israila biliqai rabbihim, kwa ule mkutano wa kukutana na Mola wao, yuuminuna, waweze kuamini. Tuliwapa Taurati, tukawawekea dalili na hoja zote. Madhumuni yetu watu waweze kuamini kwamba iko siku moja watakutana na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum biliqai rabbihim yu'minun, ay hudan libani Israila, kitabu hicho ni muongozo kwa wana wa Israil, wa rahmatan alaihim, na ni rehma kwa wana wa Israil, liyusaddiqu biliqai llah, wasadikishe kwamba watakutana na Mungu, na kwa maana hiyo waanze maandalizi ya kukutana na Mola wao. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anasema, kayuminu bilba'thi, tuliwapa kitabu wasome waweze kuthibitisha kwamba viumbe watafufuliwa baada ya kufa. Wayusaddiqu bithawabi waladhabi, na waweze kusadikisha kwamba huko tunakokwenda malipo ni mara mbili tu, ima itakuwa thawabu upate radhi za Mola wako, au itakuwa adhabu ukanakamike katika moto wa Mola wako. Kwa hivyo Mungu analeta vitabu hivi iwe ndiyo masdari na marejeo ya watu kuweza kupata ushahidi. Kama hatukuvishika vitabu hivi, tutakwenda kupambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Subhanahu wa Ta'ala katika Hamimu Sajida, anasema waman adhlamu, ni nani aliyodhalimu zaidi? Kwa maana la ahadun adhlamu minhu, hakuna aliyodhalimu kuliko huyo. Nani aliyodhalimu zaidi? Mimman dhukira biayati rabbihim, kumshinda yule ambaye atawaidhiwa kwa aya za Mola wake. Biayati rabbihi, kwa aya za Mola wake. Thumma a'rada anha, alafu yeye akaondoka, akaona kama hayakusemwa maneno ya maana, akaona kama kasikia hadithi za paukwa na pakawa, ikawa haamini kwamba maneno yaliyosemwa ndiyo muongozo wake. Thumma a'rada anha, Allah anasema inna, hakika yetu sisi, Minal mujrimina, kutokana na hawa waovu wasioifanyia kazi Qur'ani, muntakimuna, tutawanakamisha Tutawanakamisha. Walaqad ataina Musa alkitaba, sio wa mwanzo wewe kupewa kitabu, sio nyinyi ummati Muhammadi wa mwanzo, tulimpa Musa kitabu. Fala takum fi miryatin, usiwe katika shaka yoyote, min liqaihi, utakutana na Musa. Wajaalnahu hudan libani Israila, kitabu hicho tulikifanya kuwa ndiyo muongozo wao wana wa Israila. Kwa hivyo na sisi tumeteremshiwa Qur'ani. Qur'ani hiyo ndiyo muongozo kwa ummati Muhammad. Hatuwezi kuipata dini ya haki kama hatujaitafuta katika Qur'ani. Hatuwezi kuzitafuta tabia njema kama hatujazisoma katika Qur'ani. Hatuwezi kupata sifa ya uaminifu kama hatujaiangalia Qur'ani. Hatuwezi kuwa wa kweli kama tutaishi nje na mbali na Qur'ani. Na ndiyo maana leo mengi yanasemwa, ukweli umekosekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuishi na Qur'ani. Hukumu zimekuwa zikibadilishwa kila uchao, lakini wanaobadilishiwa hukumu hawababaiki wala hawaogopi. Kwa sababu gani? Hukumu zimetolewa na wanadamu, hukumu zimetengenezwa na wanadamu, lakini ingelikuwa zinatumika hukumu za Allah, heshima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ingelikuwa kuna hofu katika hukumu zake. Lakini kwa sababu tunaziogopa hukumu za Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tunakwenda kinyume na amri zake, ndiyo maana tunaamua kutafuta hukumu nyingine. Lakini wallahi thumma wallahi, hukumu yoyote itakayokuwa nje ya Qur'ani, maamuzi yoyote yatakayotofautiana na Qur'ani, bado hiyo ni haram kuamini kwamba hiyo ni hukumu. Na Mungu ametuambia tuamini hivyo, akasema waman lam yahkum bima anzala Allah, mtu yoyote atakayejifanya jasiri akaamua kutoa maamuzi sio maamuzi ya Mwenyezi Mungu katika jambo hilo, faulaika humul kafirun, watu hao wala msiwe na shaka nao, ndio makafiri wenyewe au wenye kupingana na amri za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani muongozo wetu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alkitabu, kitabu hiki tulicho nacho mikononi mwetu, kitabu hichi tulichokihifadhi katika nyoyo zetu, kitabu hiki Allah anatuthibitishia la raiba fihi. Ondoa wasiwasi, hamna chembe ya kukifanyia wasiwasi kitabu hiki. Haya ni maneno ya Allah, ni miongozo ya Allah. La raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni muongozo wa kuwafikisha salama wale wote watakaoishi na takwa ya Mwenyezi Mungu. Hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi, wanaamini mambo wasiyoyaona, wanatosheka tu na Qur'ani ilivyosema. Yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata, na wanatekeleza swala baada ya kuisoma. Wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, na Mungu ametaka wawasaidie wenzi wao wanatoa. Anasema ulaika, watu watakaoikamata Qur'ani na mafunzo yake iliyokuja nayo, ulaika, watu hao, ala hudan, ndio wanapita katika barabara ya sawasawa. Wa ulaika humul muflihun, Na watu hao hapana shaka Mungu anatangaza ndio waliopasi, wamepata mumtaz katika yale masomo yetu ya dini. Wako daraja kubwa sana watu wenye kuishi na Qur'ani. Na Mtume Muhammad kiongozi wetu alikuwa anaishi na Qur'ani. Unapoikuta Qur'ani imeelekeza, Mtume yuko hapo. Unapoikuta Qur'ani imekataza, Mtume yuko hapo alipokatazwa. Hivyo ndivyo anavyotakiwa Muislamu awe, maisha yake yote ayarejeshe ndani ya Qur'ani. Huu ndio muongozo wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu dhalikum wasakum bihi. Huo ni wasia Mungu amewahusieni, la'allakum tattaqun, kama munataka kunusurika na moto wa Jahannam, wasia wa kushikamana na Qur'ani peke yake ndio utakao kuvusheni. Asikudanganye mtu wala asikwambie maneno mengine mtu yoyote. Kama hujaishi na Qur'ani, wallahi huwezi kusalimika na moto wa Jahannam. Huo ndio ukweli. Tayib, tafsilan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan la'allahum, ili hao wana wa Israila biliqai rabbihim, kwa ule mkutano mkuu ambao watu wote watakusanywa mbele za Allah kwa ajili ya hisabu zao. Yu'minuna, wenye kuifuata Taurati wataamini mkutano huo upo, wenye kuifata Injili wataamini mkutano huo upo, wenye kuifata Zaburi wataamini mkutano huo upo, wenye kuishi na suhufi Ibrahima wameamini mkutano huo upo, na wenye kuishi na Qur'ani ambao ndio sisi. Sababu ya kukaa humu ni kwa maana tunaamini upo mkutano huo. Tayib. Wa hadha kitabun anzalnahu, na hii Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema tulionayo mikononi mwetu, maashara almu'minina, hadha kitabun anzalnahu, hii Qur'ani ambayo tumeiteremsha, mubaraka, mubaraku eh? Naam, mubaraku eh? Qur'ani hii imebarikiwa, ina baraka, kila utakachokishika utaziona kheri zake. Ndio maana ya kubarikiwa. Hawezi kuishi mtu na Qur'ani alafu akawa awe ovyo ovyo, haiwezekani, kwa sababu Qur'ani yenyewe mubarakun. Na nyinyi ummati Muhammadi fattabi'uhu, ifuateni Qur'ani iliyojazwa baraka, Qur'ani iliyojazwa kheri, Qur'ani iliyojazwa neema. Wattaku, na muogopeni sana Mwenyezi Mungu kutokuifuata Qur'ani, la'allakum turhamun, kama mnataka kupata rehma za Allah ni wajibu wenu kuifuata Qur'ani. Haya ndiyo maneno ya Bwana mwenye rehma. Kama unataka rehma za Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe anakwambia zitafute ndani ya Qur'ani, ndio utapata rehma za Allah. Wa hadha kitabun anzalnahu, hii Qur'ani tumeiteremsha, mubarakun, Qur'ani imebarikiwa, Qur'ani ina baraka. Ay wa hadha alqur'anu alladhi anzalnahu ala Muhammadin kitabun adhimu sha'ani, hichi ni kitabu cha aina yake, siyo Taurati, siyo Injili, siyo Zaburi. Qur'ani ni kitabu cha aina yake. Kathirul manafi'i, Qur'ani imejaza manufaa ya kijamii, ya kifamilia, ya mtu mmoja mmoja, ya taifa. Qur'ani imejaza.
Kathirul manafii, uchumi umo, mahusiano ya kimataifa yamo, masuala ya jamii, ulezi na kadhalika yamo. Ni kitabu mubarakun, kitabu kilichobarikiwa. Subhanallah. Adhimu shaani, kathirul manafii, mustamilun, kitabu hichi kimeshikamana ala anwai lfawaidi diniya wa duniyawiya, kimekusanya faida zote za kidini. Ukitaka dini umo ndani yake ndio imejaa, ukitaka dunia ndani ya Qur'ani imejaa. Haiwezekani Mwenyezi Mungu atulete duniani alafu hii Qur'ani aiseme ndiyo muongozo wetu, lakini ituongoze kwenye kuswali tu, katika utawala iwe haina maana, ituongoze kwenye kutoa zaka tu, katika mahakama iwe haifai, ituongoze katika kuhiji tu, katika mahusiano ya kimataifa iwe haifai. Hilo haliwezekani. Wakati Mungu anamshusha baba yetu na sisi tukiwa pamoja naye, alimwambia ihbitu, nendeni katika dunia, imma yaatiyannakum minni huda, duniani ninakuleteeni muongozo na kanuni na taratibu za kuweza kuishi katika hiyo dunia. Dhamana hii alichukua Mungu. Kwa hivyo usije ukaidhani Qur'ani kazi yake kuswalia tu. Uongo. Sio kazi ya Qur'ani kuswalia tu. Qur'ani ina kila unachokihitaji katika maisha ya dunia ya mwanadamu na unachokihitaji katika maisha ya akhera ya mwanadamu yako ndani ya Qur'ani. Mustamilun, Qur'ani imekusanya ala anwa'il fawaidi, imekusanya aina kwa aina za faida adinia, za kidini, wa duniawia, na za kidunia, ndani ya Qur'ani zimejaa. Lakini tunaisomeshaje Qur'ani mpaka Qur'ani ionekane? Aliyesoma Qur'ani anaweza kuwa daktari, anaweza kuwa diwani, anaweza kuwa raisi, anaweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Tunaisomeshaje Qur'ani mpaka itutoe au tutoke hapa tulipopelekwa na kufungwa na kuaminishwa kwamba Qur'ani haina nafasi katika mamlaka ya utawala wa dunia? Tunaanzaje mpaka tutoke hapo? Lakini ukweli ni kwamba asikudanganye mtu yoyote. Akina Omar, akina Abubakar, akina Uthman, akina Ali, akina Muawiya wameiendesha dunia, hawakuwa na PhD wala hawakuwa na digrii ya masomo haya ya sekula, bali walikuwa na Qur'ani na waliwaongoza watu katika uongozi ulio bora haujapatapo kutokea katika dunia baada ya kuondoka wao, kwa sababu waliwaongoza watu wa Mungu, walitumia miongozo ya Mungu na wao wenyewe wakijua ni watu wa Mungu, na kuna siku moja watakwenda kutakiwa haki za watu mbele ya Mungu. Kwa hivyo walikuwa wanaongoza wakijua hilo. Lakini dunia ya leo watu wanaoongoza hawaamini uwepo wa Mungu, kwa maana ya Mungu ndiyo aliyowapa nafasi, na hawaamini kwamba itafika siku Mungu atakuja kuwauliza, nilikukabidhi jukumu la kuwaongoza watu wangu, ulitumia nini katika kuwaongoza? Je, Qur'ani yangu ilikuwa na mapungufu? Na ndiyo maana ukawakuta maadamu watu wameamua kuiacha Qur'ani kando, hawawezi kuwa na hurma na watu wa Mungu. Unafahamu? Taib, fattabi'uhu, basi Mungu kakuleteeni Qur'ani. Nyie mlioaminishwa Qur'ani ya kuswalia, basi angalau ichukulieni nafasi hiyo hiyo, Ifanyeni Qur'ani ndiyo ya kuswalia. Ifanyeni Qur'ani ikuendeshe katika ndoa yako. Ifanye Qur'ani kwa nafasi ulioachiwa, lelea watoto wako. Ijapokuwa watoto wenyewe kwako wewe ni kuwazaa, ukichukua hatua unaweza ukashtakiwa wewe baba, mtoto anakushtaki, unamnyima haki yake ya kuwa na mpenzi wake. Umefahamu eh? Faida gani ya kuzaa mtoto kama huyo? Ifike mahala uone hata fana yenyewe ya kuwa na huyo mtoto haipo tena. Mtoto unamuogopa wewe kwa sheria zilizotengenezwa za dunia, kwamba eti wewe umuogope mwanao, mwanao awe na mamlaka ya kukushtaki. Kwa nini ulimuacha? Kwa sababu mama yangu. Ulimuacha kwa sababu gani? Anakuuliza mtoto hivyo. Kule duniani imetokea kesi, baba anashtakiwa na mwanawe, kwa nini alimuacha mama yake? Umefahamu? Sasa wewe acha acha ovyo tu. Kesho kutwa unaweza ukapelekwa dhiheki bwana, kwenye mahakama ya kimataifa. Hiyo unahukumiwa hata wewe. Ushafahamu? Wenyewe wanaita mahakama. Fattabi'uhu, Waislamu wenzangu, Qur'ani hili ni agizo la Mola wetu Subhana. Agizo hili haliwezi kufananishwa na agizo jengine lolote. Fattabi'uhu, ishini na Qur'ani, wattaku, alafu ogopeni kuto kuitekeleza amri hii. La'allakum turhamun, kama mnataka kurehemewa na Mwenyezi Mungu, njia ya kurehemewa ni hii. Aitamasaku bihi, shikamaneni na Qur'ani. Waj'aluhu imama, iwekeni Qur'ani mbele, iwaongoze yao. Qur'ani iweke mbele katika maisha yako, ikuongoze, ikuamulie yao, hili linafaa, hili halifai. Anasema subhanahu wa ta'ala, fanyeni hivyo. Wahadharu, tahadharini, tahadharini, antukhalifuhu, kwenda kinyume na maelekezo ya Qur'ani. Litakunu, ili mupate kuwa nyinyi Waislamu, litakunu rajina lirahmati, muwe wenye kutarajia kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Kama mtu anataka arehemewe na Mwenyezi Mungu, njia ya kutarajia kupata rehma ni yeye kushikamana na kuongozwa na Qur'ani tukufu. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, Qur'ani inaongoza kuwaongoza wenye kuishika hiyo Qur'ani kwa yale ambayo ni sahihi, ni ya haki, ni ya kheri, yenye baraka. Wayubashiru lmuminin, kazi nyingine inawapa habari njema waumini, bi anna lahumul janna, kwamba wao tayari wamethibitikiwa na pepo. Ndiyo katika ile aya, baada ya maelezo kama hayo, anakuulizeni Allah, fa aina tadhhabuna, tena wapi mnakwenda kuitafuta dini? Mnaiacha Qur'ani. Wapi mnakwenda kutafuta hukumu? Mnaiacha Qur'ani. Wapi mnakwenda kutafuta mahakama? Mnaiacha Qur'ani. Wapi mnakwenda kutafuta utawala bora? Mnaiacha Qur'ani. Fa aina tadhhabuna, wapi mnakwenda mtapata mkiiacha Qur'ani? In huwa, haikuwa Qur'ani illa dhikrun lilalamina. Huu ni ukumbusho wa walimwengu, sio Waislamu peke yao, walimwengu. Liman shaa minkum an yastaqima, yule anayetaka katika nyinyi walimwengu kusimama katika njia ya sawasawa itakayomletea kheri za dunia na akhera, apate salama mbele ya Mola wake, jawabu yake fa alaihi bilquran. Anayetaka kupata salama ni wajibu yake kuikamata Qur'ani. Kinyume na Qur'ani, ndugu zangu, tutadanganywa, tutajidanganya, lakini hatuwezi kufikia mafanikio. Mafanikio yetu yako katika Qur'ani. Tunakwenda pamoja? Tayib, antakulu, Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani ili msije mkasema Antakulu, ili msije mkasema, innama, hakika si vingine, unzila alkitabu ala taifataini, sisi tuliokuja huku usoni Qur'ani hatukuteremshiwa au hatukuteremshiwa muongozo. Vitabu waliteremshiwa Bani Israila, Mayahudi na Manaswara. Kwa kulikataa hili Mwenyezi Mungu ndio akatuteremshia Qur'ani ili kutuziba midomo. Tutakwenda kumwambia nini Mungu kama tumezini? Hatukuiona Qur'ani ikisema zinaa haram. Tutakwenda kumwambia nini Mungu kama hatukuhukumiana kwa hukumu za kitabu? Tutakwenda kumwambia Mungu hujatuteremshia hukumu? Tutakuwa na maneno ya kusema kweli? Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema ameiteremsha Qur'ani antakulu bi antakulu, ili msije mkasema siku ya Kiyama kwa kujitetea, innama, hakika si vingine, unzila alkitabu, kimeteremshwa kitabu, ala taifataini, yameteremshiwa mapoti mawili au nyumati za mitume wawili. Ay anzalnahu bihadha alwasfi alazim, tumeiteremsha Qur'ani kwa sifa hizi zilizotukufu, aljami, Qur'ani yenye kukusanya, likhairati dunia wal akhira, kheri zote na dunia na akhira. Karahatan, Mungu anasema kwa kuchukia, antakulu yauma alqiyama, msije mkasema siku ya Kiyama, ma jaana kitabun, sisi usitulaumu ya Allah, haukutujilia muongozo, fanatabiuhu, tukaufuata, unatulaumu nini? Wa innama nazalatil kutubul muqaddasa ala alyahudi wan nasara. Hili ndio Mungu hataki lije kusemwa na sisi, ndio akatuletea Qur'ani. Tutakwenda kusema nini mbele za Allah? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almaawa. Sasa kama unaogopa kuja kuulizwa suala hili, ishi na Qur'ani, pepo yatakuwa ndiyo makazi yako. Tunafahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hivyo qala Ibn Jariri anasema faqatta Allahu, akakata hoja hiyo Mwenyezi Mungu biinzalihi alquran, kwa kuteremsha kwake Qurani, ala Muhammadin, kwa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, hujjatahum tilka, hoja yao hiyo ameikata hoja yao hiyo kwa kumteremshia Nabii Muhammad Qurani. Wa in kunna, wangeliendelea kusema antakulu innama unzila alkitabu ala taifataini wa in kunna wa innahu innal hala washan kunna, sisi tulikuwa an dirasatihim, kutokana na darsa zao Mayahudi na Manaswara, la ghafilina, tulikuwa sisi hatuzifahamu. Kwa hivyo usitulaumu maneno haya, ndiyo Mwenyezi Mungu ameyakata kwa kuteremsha Qur'ani na kumleta Nabii Muhammad atusomeshe. Usipoifuata Qur'ani na kumfuata Mtume, sijui utakuwa na hoja gani ya kujitetea mbele za Allah Subhana ili usalimike na adhabu zake. Muongozo ni huo. Tunafahamiana pamoja. Ai innahu wa innahu alhalu washa'nu kunna an ma'rifati ma fi kutubihim wa dirasatihim ghafilina, sie tulikuwa hatujui chochote. La na'lamu ma fiha liannaha lam takum bilughatina, kwa sababu Taurati ilishuka kwa lugha ya Kiibrania, Na Musa na Isa wamepelekwa kwa kabila maalumu. Kwa hivyo usitulaumu sie Wanyamwezi wa Ndengereko, unatulaumu nini na hujatuletea mtume anayetuhusu sote? Kwa kulikataa hilo, Mungu ndio amempeleka Nabii Muhammad awe yeye amepelekwa kwa walimwengu wote. Sawa. Allah anasema amemteremshia kitabu Nabii Muhammad, akamwambia litundhira ummal qura, uanze na hapa Maka, sawa, waman haulaha, alafu iendelee darasa ile da'wa yako na miji mingine iliyo pembekezoni na ummal qura. Sisi tuko pembekezoni, India wako pembekezoni, Marekani wako pembekezoni, China wako pembekezoni. Dawa ianze katika ummal qura kupitia Qur'ani, Na mote umo Qur'ani imefika. Kama watu hawaitaki, hawaitaki tu, lakini hawatopatikana watu katika dunia hii waje kumwambia Mungu sisi tulikokuwa tunaishi Qur'ani haikufika. Hakuna. Uongo huo. Tayib, au takulu, Mungu vile vile hakupenda mje kusema lau anna, ndiyo lau sisi unzila alaina alkitab, lau sisi pangeliteremshwa kwetu kitabu, la kunna ahada, tungelikuwa sisi tumeongoka zaidi minhum, kuliko Banu Israila atibau Musa wa Isa. Ai au taqulu lau annana unzila alaina alkitabu, lau tungeliteremshiwa sisi kama unzila ala hataini taifataini lakunna ahada minhum, tungeliongoka zaidi kuliko wao ila alhaqi wa asra'u ijaba, tungelikuwa mbio mbio kuupokea uongofu huo, liamri rasuli, kwa amri ya bwana mtume, limazidi dhakaina, kwa sababu ufahamu wetu sisi ni mkubwa, wajaddina fil amali, na kule kujipinda kwetu katika kufanya ibada. Mungu amewateremshia vile vile, msiseme hivyo. Tungeliteremshiwa sisi, sie tungelikuwa wacha Mungu kweli kweli. Hii Qur'ani ndio kitabu bora kuliko vitabu vyenu vyote. Huyu Mtume Muhammadi ndio mtume bora kuliko mitume yote. Ndio Mungu anasema faqad jaakum bayyinatun min rabbikum, umekujilieni ushahidi, imekujilieni hoja. Faqad jaakum, kwa hakika mmejiliwa nyinyi ummati Muhammadi, bayinatun, na hoja, dalili, ushahidi, min rabbikum, unatoka kwa Mola wenu, mtakuwa hamna tena cha kujitetea. Wahudan, na vile vile umekujilieni muongozo, lima fil qulubi, muongozo na hidaya wa kutibu maradhi yaliyomo ndani ya nyoyo. Nyoyo zetu zimegonjwa, nyoyo zetu zinaumwa, nyoyo zetu zina kibri, maradhi makubwa hayo. Nyoyo zetu zina hasadi, maradhi makubwa hayo. Nyoyo zetu zina ria, maradhi mazito hayo. Nyoyo zetu zina ujuba, nyoyo zetu nyingine zina nifaki. Maradhi haya yote dawa yake imekuja ndani ya Qur'ani. Ukitaka kupona maradhi hayo, ishi na Qur'ani. Sawa? Ikiwa Mwenyezi Mungu kashasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, kwa madhumuni gani? Litaarafu, watu muweze kujuana. Huyu kwa dunia ya leo Mburundi, huyu kwa dunia ya leo Mwingereza, huyu kwa dunia ya leo Mzanzibari, mpate kujuana tu. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kama umeifahamu aya hii Huwezi kujifadhilisha wewe kwa sababu ya ushairi wako ukamdharau mwingine Mnyamwezi. Huwezi kujifadhilisha wewe kwa sababu ya Uarabu wako kwa sababu mwingine mtu wakaye. Huwezi kujifadhilisha kama umefahamu. Lakini kwa hivyo maradhi ya kibri, maradhi ya ujuba, maradhi ya sumwa yataondoka kama utaishi na Qur'ani. Tumefahamiana. Imekuja katika Suratu Fatir, Mola mtukufu anasema wa aqsamu billahi, kuna watu waliapa viapo wakamwapia Mwenyezi Mungu, jahada aimanihim, mwisho wa viapo vyao, maneno yao walisema nini? La injaahum nadhirun, kama watajiliwa na mtume, la yakununna ahada, wao watakuwa wallahi walioongoka zaidi, min ihdal umami, kuliko umma wowote katika nyumati zilizokutangulia. Falamma jaahum nadhirun, lakini la kusikitisha watu hawa walioapa hivyo, baada ya kuja Nabii Muhammadi, mazadahum, hakuna alichowazidishia ujio wake illa nufura, isipokuwa walizidi kuikimbia haki, kama ilivyokuja katika Suratul Bayina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta taatiyahumul bayina. Walikubaliana tubakie katika misimamo yetu. Mayahudi wabaki na Uyahudi, Manaswara wabaki na Unaswara, washirikina Kiarabu wabaki na ushirikina wao, mpaka utakapowajilia ubainifu. Tusitukanane, tusibughudhiane, hata taatia albayina, mpaka uje ubainifu. Ubainifu walioukusudia nini? Rasulun minallahi, aje mtume anayetoka kwa Allah, yatilu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Lakini la kusikitisha, wama tafarraqa alladhina utul kitaba, au Mayahudi na Manaswara hawakubagukana, hawakuwa mbali zaidi, hawakutukanana, illa min ba'di ma jaatuhumu albayina. Kama unavyoona leo wasomi tulio nao leo, badala ya wasomi kusogea pamoja, badala ya wasomi kuwakusanya Waislamu, leo wasomi ndiyo chanzo cha kuwagawa Waislamu. Wanawakufurisha wengine, wakawakejeli wengine, wakawabughudhi wengine, wakawagawia pepo wengine, wakawagawia moto wengine. Haya yale yaliyofanywa na Mayahudi ndiyo yanayofanywa na wanawazuoni wa karne ya 21. Wanatokea watu huko wanamtukana Imamu Suyuti na wanamsema Imamu Suyuti mushriki. Wanawazuoni wakubwa kabisa katika dunia. Anakuja kutokea mtu baada ya kupita labda miaka 200 300, anakuja kumtukana mwanawazuoni kama huyo. Haya ndiyo yalifanywa na Mayahudi, yalifanywa na Manaswara. Wakafika mahala Mayahudi wakasema Manaswara hawana chochote katika dini, Laisatin naswara ala shay'in, na Manaswara wakajibu mapigo, laisatil yahudu ala shay'in, Mayahudi nao hawana dini bwana we. Mungu anasema la kusikitisha, wahum yatiluna alkitaba, wote wana vitabu vya Mungu. Na ndio ajabu tulionayo leo, sote tuna vitabu vya Mungu, lakini tunatukanana, tunakashifiana, tunaambizana makafiri. Subhanallah, tunafahamiana eh? Mazadahum illa nufura. Wajua kitu gani kinachowafanya watu wakimbiane?
Pamoja wote wana kitabu kimoja. Istikbaran fil ardhi, watu wanataka ukubwa. Shafahamu eh? Mtu anataka aonekane yeye kasoma kuliko wengine. Mtu anataka aonekane yeye maarufu, kawa challenge mashehe, kawa challenge mashehe wakubwa. Istikbaran, kwa ajili ya kutaka ukubwa fil ardhi. Anasema Mwenyezi Mungu, wa makra sayyi, na vitimbi viovu walivyo navyo. Wala yahiqu lmakru sayyi'u illa biahlihi. Siku zote ukipanga mipango mibaya itakurejea mwenyewe. Ipo siku, hata kama leo unaweza ukahisi umefanikiwa kwa hiyo mipango mibaya, ujue mipango hiyo itakurejea mwenyewe, ima itakurejea duniani au itakurejea akhera. Leo unaweza ukapanga mipango mibaya ukamdhulumu mtu haki yake, ukawa wewe mwamba, ukawa hakuna wa kuweza kupambana na wewe, ukajiona umefanikiwa kwa mipango yako, sio? Ukajitangaza mwenyewe una mpango mkakati, lakini elewa, siku ya siku utakuja kujuta kwa hiyo mipango mkakati yako uliyomdhulumu mwenzio. Wakati huo sasa unakwenda motoni, yeye anakupungia mkono ila aljanna. Shafahamu eh? Anakwenda zake peponi, anakupungia mkono. Tunakwenda qad jaakum bayinatun min rabbikum, mmejiliwa na ubainifu unaotoka kwa Mola wenu. Wa hudan wa rahma, mmejiliwa na uongofu, hidaya na rehma za Mungu. Yani mmejiliwa na hii Qur'ani, ndiyo sababu ya kupata rehma za Mwenyezi Mungu. Ay faqad jaakum min Allah ala lisani Muhammadin, kupitia ulimi wa Mtume Muhammadi mmejiliwa na nini? Qur'anun adhim, mmejiliwa na Qur'ani tukufu. Fihi bayanun lilhalali walharami, ukitaka halali zote rudi katika Qur'ani, ukitaka haramu zote rudi katika Qur'ani. Hakuna mwenye mamlaka wa kusema hichi halali hichi haramu isipokuwa mmoja tunaye, ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo mtu mwingine yoyote akakaa akatengeneza kitu alafu akasema hii halali hii haramu, anajidanganya tu. Wewe Muislamu usikubali halali inayozungumzwa na mwanadamu na halali haramu anayoizungumza mwanadamu. Mwenye mamlaka hayo ni Allah peke yake. Ushafahamu eh? Mwenye mamlaka hayo ni Allah peke yake, ndo anaye mamlaka ya kusema hichi halali, ndio mwenye mamlaka ya kusema hichi haramu. Basi tayib. Wahudan, Mungu kawaletea muongozo, lima fil qulubi wa rahmatan min Allahi liibadihi, na ni rehma inayotoka kwa Allah kuja kwa waja wake. Hii Qur'ani ni rehma inayotoka kwa Mwenyezi Mungu, ameileta kwa waja wake. Imamu al-Qurtubi anasema ay qad zala al-udhuru, udhuru umeshaondoka, bimajii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kuja Nabii Muhammad hatuna njia nyingine ya kujitetea. Imamu Ibnu Abbas anasema aliposema Mwenyezi Mungu bayinatun, umekujilieni bayina, ay hujjatun, wa huwa nabiyu sallallahu alayhi wasallam, hoja yenyewe ni Bwana Mtume, wal Qur'an, na hoja yenyewe si kingine isipokuwa ni Qur'an. Faman adhlamu, nani sasa atakayekuwa dhalimu zaidi wa kuidhulumu nafsi yake, mimman kadhaba biayati llah, kuliko yule anayezisema aya za Mungu ni uongo. Nani atakayekuwa dhalimu kuliko huyo? Na tukizungumza kuzisema aya za Mungu uongo, sio utakuwa unasema Qur'ani uongo, bali Qur'ani imeshakuja kukataza hili na hili haramu. Wewe utakapokuwa unafanya, maana yake unaizungumza Qur'ani uongo kwa lisanu halika, kwa ulimi wa hali yako. Ushafahamu? Narudia tena, inapozungumzwa Qur'ani kuna watu wanaisema uongo.
Sio wanazungumza katika vikao Qur'ani ni uongo, sio wanazungumza Qur'ani haikukamilika kwa midomo yao, bali wanazungumza Qur'ani haikukamilika kwa kukaa wao na kutengeneza sheria zao. Wanamwambia Mwenyezi Mungu Qur'ani haitoshi, ina mapungufu. Wanazungumza hivyo bilisani halihim, kwa ndimi za hali zao. Hawazungumzi kwa maneno, lakini matendo yao ndiyo yanayosema Qur'ani ina mapungufu. Umeelewa? Inaitwa lisanul hali, na wenye maneno yao wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqali. Ulimi wa hali yako ni fasaha zaidi kumweleza mtu na kumfahamisha kuliko kutumia maneno yako. Mtu anakuelewa zaidi katika matendo yako kuliko kupiga kelele. Niliwahi kusema wiki iliyopita hapa mwimbo aliokuwa anaimba Mzee Mkapa, Ule mwimbo ule hivyo, lakini tuliuzungumza kwa sababu ule mwimbo ulikuwa kuna maneno yaliyo na maana. Anasema acha kupiga mayowe we mtoto, watu wacha wayaone wenyewe. Unapiga kelele ya nini kusema? Kama kweli unafanya watu wataona. Umefahamu? Unaambia watoto wako ndani ya nyumba, nimekuleteeni mchele, mama hajapika, alafu na umeleta mchele wapi? Lakini wala usiseme kama nimeleta mchele, alafu mama wamuone anapambia makaa pale. Unasemaje? Utakuwa wamefahamu watoto wako umeleta au hawakufahamu? Hali ya kuwa hukuambia kitu. Mama anachemsha nyama pale, anakatia katia viungo, anatengeneza rosti, umefahamu eh? Wala hujawaambia kama nimekununulieni nyama. Wale watoto watafahamu wamenunuliwa nyama, watafahamu hawafahamu? Eh? Watafahamu eh? Basi acha kupiga mayowe. Kama unafanya watu waone tu wenyewe, zogo la nini? Hili ndio tatizo, usifanye zogo, watu waone. Umefahamu? Lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa hali yako watu wanaufahamu zaidi kuliko hata kusema. Hata ukitokea kwa watu hivyo wakikuona, huyu mlo mmoja kwa siku huyu, wanakujua tu, wala usipate tabu ya kusema. Umefahamu eh? Na we hata ukijificha ficha kama unakula milo mitatu, watu watajua tu huyu anajificha tu, lakini anakula mapema huyu. Si tunatofautiana? Umeelewa bwana? Zogo la nini bwana? Faman adhlamu mimman kadhaba, anayekadhibisha na kusema uongo, biayati llahi waswadafa anha, alafu akazipuuza zile aya za Mungu akajiweka kando nazo. Ai a'rada an ayati llahi, akajiweka kando na aya za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema sanajizi alladhina yasdifuna an ayatina, wale wanaojiweka kando katika maisha yao, katika uchumi wao, katika ndoa zao, katika ibada zao, katika tawala zao, wakajiweka mbali na aya za Mwenyezi Mungu. Mungu anaahidi tutawalipa watu hao suu al-adhabi, adhabu mbaya kabisa, bima kanu, kwa sababu ya kule kuwa kwao, yasdifuna, wanakaa pembeni na miongozo ya Mungu. Kwa hivyo ukikaa pembeni na miongozo ya Mungu katika malezi ya watoto wako, Mungu atakuadhibu. Ukikaa pembeni na maelekezo ya Mwenyezi Mungu katika maisha na mkeo, Mungu atakuadhibu. Ukikaa pembeni katika maisha na utawala wako na maelekezo ya Mungu, Mungu atakuadhibu. Ukikaa pembeni katika biashara zako na maelekezo ya Mungu, Mungu hatokuacha. Ukiwa wewe askari ukakaa pembeni na maelekezo ya Mungu, Mungu hatokuacha. Popote utakapokuwa, Mungu anataka uishi na maelekezo yake hapo ulipo. Na wallahi sikwambii haya kwa sababu eti labda nina uchungu, nina hasira na mtu fulani. Mimi ninakwambia haya, Mungu atuwafikishe tukakutane peponi. Umefahamu eh? Sio kingine. Kama hutaki basi, man shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Mungu mwenyewe katoa uhuru.
Ukitaka yakubali uyafanyie kazi, hutaki endelea kuishi unavyoishi, lakini tu Mungu anakwambia sanajizi alladhina yasdifuna an ayatina, wale wanaopuuza na kwenda kinyume na maelekezo yaliyokuja katika dalili zetu, tutawalipa watu hao sual adhabi, tutawalipa adhabu mbaya kabisa, bima kanu yaksibun yasudifun, kwa sababu ya kule kupuuza maelekezo yaliyokuja kutoka kwa Allah. Waidun lahum, haya ni makamio. Ai sanuthibu haulai almuuridhina, tutawalipa hawa wenye kupuuza an ayati llahi, wanazipuuza aya za Mungu, wa hujajihi, wanazipuuza hoja za Mungu, asatia, zenye kung'ara, tutawalipa shadida aladhabi bisababi i'radhihim, kwa sababu ya kupuuza kwao an ayati llahi, wanazipuuza aya za Mungu. Sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili, watakdhibihim lirusulihi, na kule kusema mitume ya Mungu ni waongo. Kuwakadhibisha mitume ya Mungu sio lazima upite useme Mtume Muhammad ni muongo, bali matendo yako kadhalika ndiyo yatakayofahamisha kwamba Mtume Muhammad unamwambia muongo. Tunakwenda pamoja, tumalizie basi. Allah mtukufu anasema hali yandhuruna, hao wanaokwenda kinyume na amri za Allah hawana wanachokingoja katika dunia illa antaatiyahumul malaikatu, isipokuwa wanangojea kujiliwa na malaika wa kuwatoa roho kuelekea kwenda kukutana na adhabu za Allah. Wanangoja hilo tu. Walau tara lau ungeliona, idhi dhalimuna, pale makafiri madhalim wakiwa katika ghamarati lmauti, wakiwa katika sakratul mauti, malaika wanawatandika mabakora, alafu wanawambia akhriju anfusakum, toeni roho zenu mliokuwa mkijiona nyinyi mabwana, zilizokuwa zikikufanyeni muwe majeuri, zilizokuwa zikikufanyeni muwe na kibri, leo zitoeni. Alyauma tujizauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu ya kudhalilika, mabakora wakati wa kutolewa roho. Shafahamu? Ndio Mungu anasema hali yandhuruna, iyo hal bimaana ya ma yandhuruna, hawana wanachokingoja illa antaatiyahumul adhabu, isipokuwa wanangojelea kujiliwa na adhabu. Antaatiyahumul malaika, ay malaikatu liqabdhi arwahihim wa ta'adhibihim, kwa sababu ya kukamata roho zao na kuwaadhibu. Wa huwa waqtun, na huo ni wakati la tanfau fihi taubatuhum. Hata mtu akisema samahani ya Rabbi, Mungu nirejeshe duniani nitafanya mazuri, wakati huo tena Mungu asikilizi. Leo Mungu anaweza akakusikiliza hata kama umeua watu 1000. Mungu leo anaweza kukusikiliza hata kama umezini watu 200. Mungu leo anaweza kukusikiliza hata kama uliwapiga watu kwa njia ya dhulma. Mungu leo anaweza akakusikiliza hata kama ulinyang'anya vitu vya watu. Mungu anaweza akakusikiliza leo, lakini hawezi kukusikiliza wakati ukifika kutolewa roho zako. Hakusikilizi Mungu. Fanya haraka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na uharaka yenyewe sio wa kufikiria, uharaka yenyewe ni kuanzia hapa tulipo, tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, tunashuhudia annaka wahidun ahadun, annaka fardun samadun, dhalamna anfusana ya rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana ya rabbana fi amrina wa qina adhaban nar. Tunamwambia hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa huko tulikoteleza. Rudi sasa kwa Allah, Allah atakupokea, usiwe na wasiwasi. Lakini usiseme ninangojea kesho, inawezekana usiamke. Umefahamu? Inawezekana usiamke, kenda kulala ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kuna watu mimi ninawafahamu, karibu yake unaweza ukasema mtihani, wanafanya mambo leo wako majumbani, hawatoki nje, maskini, mikojo inawatoka. Walifanya dhulma, waliwapiga watu, wakanyanyasa watu. Wallahi mikojo inawatoka ndugu zangu. Kutubia tena vipi? Wai haraka. Usidhani Mungu hakujui, watakuwa hawakujui wanadamu wenzio. Ukifunika sura yako kesho Mungu yeye atakwambia ulikuwa wewe. Ushafahamu eh? Rudi kwa Mungu, Mungu atakupokea, Mungu anakutaka. Wa kulli ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi, hapana kukata tamaa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mungu anasamehe, rudi kwake, Mungu atakupokea, anakungoja. Tunamalizia, ma yandhuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu, wanangojea wajiliwe na malaika, au yaatia rabbuka, au waje mwenyewe Mola wako siku ya hisabu hiyo eh? Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa wajia yaumaidhin bijahannam yaumaidhin yatadhakkaru linsanu, mwanadamu siku hiyo akili zake zitarudi. Lakini Allah anasema wa anna lahu dhikra. Wapi tena hataki kumbuka siku hiyo, haitamsaidia kitu kukumbuka kwake. Kumbuka leo. Au yaatia rabbuka, au aje Mola wako subhanahu wa ta'ala, au yaatia baadhu ayati rabbika, au anangojea kuja baadhi ya aya na dalili za Mola wako. Kuna maelezo mengi hapo, lakini tunaruka tunamalizia aya yauma yaati baadhu ayati rabbika, zitakapokuja baadhi ya aya za Mola wako kufahamisha sasa dunia imefika mwisho. Na hii inayozungumzwa hapa hasa ni jua. Jua kila likitoka huku likienda kuzama linakwenda kusujudi katika arshi ya Mwenyezi Mungu, alafu linakuwa kama linagoma, linaambiwa rudi ukaanze safari yako tena. Kesho linachimbuka tena huku baada ya kuamrishwa na Allah subhana. Siku ya kiyama au karibu ya kiyama, likishakufika jua likasujudi, litaambiwa leo usiende kule unakoanzia, huku ulikomalizia ndiyo anza safari yako ya kwenda tena duniani. Likitoka huku jua siku hiyo, Mwenyezi Mungu anasema hakuna imani tena ya mtu itakayomnufaisha aliyekuwa hajaamini kabla ya siku hiyo. Na siku yenyewe hiyo hatuwezi kujua, pengine ndio kesho. Shafahamu eh? Maana hatujacha jua silishazama kwetu, ndio hatujui kesho litatoka huku. Kwa hivyo kabla kesho hakujacha, wahi wewe leo kutubia. Yauma yaati ba'dhu ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha, haitasaidiwa kitu nafsi yoyote na imani ya nafsi hiyo, lam takun amanati min qablu, ambayo ilikuwa haijaamini kabla ya kuona tukio hilo eh? Baada ya kuona jua limetoka, ashhadu an la ilaha illallah, sasa nitahamia msikitini. Mungu atambui tena. Shafahamu? Mungu hapo hakubali tena. Lam takun amanati min qabl au kasabati fi imaniha khaira, au alikuwa na imani lakini mpaka jua linatoka huku, yeye imani yenyewe alikuwa nayo imani tu, hana swala nayo, anafunga nayo, hakuacha mabaya, ana imani tu. Basi atakapokuja kuanza kuswali siku hiyo, Mungu hatambui swala zake wala Mungu hatambui ibada zake. Tumefahamiana? Kulintadhiru, kama mnangojea ngojeeni. Inna, hakika yetu sisi Waislamu, muntadhirun, na sisi tunangojea eh? Insha Allah. Kwa leo itabidi tusimame hapo, tusimame hapo tukimuomba Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na kwa rehma zake. Sisi ni viumbe wake, anajua mapungufu yetu, anajua aibu zetu, anajua kasoro zetu.
Tunamuomba kwa unyenyekevu mkubwa kwa mkusanyiko wa Waislamu sisi tuliokusanyika hapa, insha Allah na majini waliokuwa hapa, insha Allah na malaika waliokuwepo hapa. Tunamuomba Allah kwa unyenyekevu aturejeshe katika twaa ya Mola wetu, atusamehe makosa tuliyomkosea, pia awasamehe na wazazi wetu, awasamehe hata wale waliozifanya kanzu zetu kuwa safi tukaja katika hadhara hii, ahali zetu nao Mungu awasamehe na awasamehe na watoto wetu, na awaongoze katika kila la kheri watoto wetu. Innahu arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.